Dada,
Ngoja nitakupigia. Kaka, mbona unanitisha hivyo? Ndio ujaji gani huo?
yaani mimi nakutafuta kote huko, kumbe upo huku unaongea na simu.
Sasa kaka, ndio nitisha kama hivyo?
Sasa nimekutisha nini? Nyumbani kuna tatizo.
Tatizo gani?
Ebi, kazima.
Kwa hiyo nifanye?
Twende tukamsaidie.
Tulimwambia mara ngapi?
Haya maubishani yenu haijalishi kwamba yule Ebi ni mbishi kiasi gani, haijalishi kwamba nyie mna maugomvi kiasi gani. Kuna tatizo, twende tukamsaidie. Yule ni ndugu yetu.
Na mbishi kama nini Ebi?
Limeshatokea la kutokea, utafanyaje? Utamwacha?
Sawa. Lakini kaka, Ebi ni mbishi sana.
Hizo lawama zako hizo baada ya kumsaidia.
Ah, oh, mchana. Yeah.
Hivi wewe dada, una akili timamu kweli? Njia yote hii ukaiacha mpaka unifuate mimi huku, umetumwa? Ninakuuliza, umetumwa?
Aha. Mimi na wewe nani mwenye ambaye siokuwa na akili?
Mimi na alo mgonga mwenzie nani?
Si wewe, kwani njia wewe kuioni?
Sikiza wewe mwanamke uliokosa urefu kapewa ufupi na akili zako zinaonekana ni fupi, si ndio? Umenigonga alafu nakwambia unajifanya nyenyenyenye. Sikiliza, aliyekutuma kama umetumwa, niko hapa nakusubiria. Hayo ongea sasa.
Hivi wewe msichana, chunga mdomo wako. Sio kila mtu wa kumjibu.
Unasemaje?
Unatakiwa ukiniona uniheshimu na uniogope.
Yaani mimi nikuogope wewe? Wewe kama nani? Mungu? Sinaga desturi ya kuogopa mtu. Ukiniangalia juu mpaka chini. Hebu nitizame, naweza nikakuogopa mtu kama wewe kimbele kimo? Ah, pigana kama una hasira.
Sina muda wa kupigana.
Pigana.
Aha. Huyu msichana anajifanya yeye ni mjeuri, anajifanya yeye ana mdomo. Mwaka huu kama hatujamuumiza yeye mwenyewe, basi duka lake litafilisika.
Ah, oh, mchana. Yeah.
Hii inaitwa gusa unase. Nilikwambia kila jambo baya ambalo tukamfanya yule binti, nipo karibu naye. Sasa kawaambie wenzako hawezi kufanya lolote.
Wao wanatumia tunguri, mimi natumia uwezo Mungu alonipa. Wao wanatumia nguvu za giza, mimi hizo sina. Acha waniandame, kama kilichobaki kuniua basi waniue nife. Maana naona kama shida, shida, shida wananiandama sana. Uchawi wa mchana mchana kwanza umeonaga wapi?
Anko!
Mjomba!
Anko!
Uji wenu niliuhisi tangu niko shambani. Huyu amelishwa uchawi mkubwa sana. Kwa mimi peke yangu sitoweza.
Anko, unamaanisha nini kama hutoweza hili swala?
Ngoja nikamwangalie mzee Mabewa, atamsaidia huyu.
Mjomba, ungempa hata huduma ya kwanza. Kawa katika hali hii kwa kipindi kirefu sasa, tutamkosa.
Hamwezi kumkosa. Mzee Mabewa hayuko mbali. Mimi naenda mara moja, narudi sasa hivi.
Anko, naomba usichelewe kurudi, mimi nahofia kumpoteza kaka yangu.
Sijali kwa hilo. Nadhani mmenielewa.
Kaka, tunafanyaje juu ya hili swala?
Wewe si umeshaambiwa na mjomba tusubiri. Tutafanya nini sasa?
Mzee Mabewa, kama nilivyokuambia kule, mpwa wangu ndo huyu.
Naam. Sawa sawa.
Hali yake tete sana. Tangu alivyomleta haongei wala hatingishiki. Ndio hivyo hivyo alivyo.
Basi hamna taabu.
Kabi.
Nimefika fika vipi huku?
Sio swala kuuliza.
Mjomba, inaonekana njama yako moja na hawa. Mnataka kuniua sio?
Mimi
Kabi, uko sawa kweli?
Sasa ndo natambua jambo.
Nyinyi wote nyinyi mnashirikiana eh?
Hapa umeletwa hujitambui.
Sijitambui.
Wewe yani hujielewi kabisa.
Kivipi?
Yaani hujiwezi kabisa. Wamekuleta hawa ndugu zako.
Kwa hiyo nyinyi mnachangia wote, mnataka kuuza nyumba, mnataka kuniua sio?
Ebi, angalia maneno yako hayo. Sawa, hebu tulia kwanza.
Kaka umemsikia lakini?
Tulia, inuka.
Mimi nimefika fika vipi huku?
Hilo ndo swala la msingi, lakini masuala ya kusema sisi tunataka kuuza nyumba sipendi.
Kaka umemuona lakini? Huyu mbishi.
Alafu katika watu ambao mimi siwapendi, wewe ndio sikupendi kabisa yani. Bora hata uondoke. Kwanza na watu hapa.
Unajua, hebu subiri kwanza.
Kikao cha wanaume anafanya nini huyo hapa?
Hebu subiri mjomba.
Hebu ngoja bwana. Au nimrudishe katika hali yake ya kawaida ya mwanzo?
Ah, hapana mzee.
Mabe. Sema bebe. Hapo hapo. Nashukuru kwanza kwa kunisaidia. Hebu naomba njoo kwanza tuongee.
Ah, mimi naomba ruksa jamani.
Karibu sana. Afu hebu uwe na heshima ujue.
Heshima nini? Heshima nini?
Unatakiwa uwe na heshima ujue.
Mimi hapa nimekuja kuja vipi? Wakati mimi nilikuwa nyumbani na nimepiga msosi wangu pale, nimepumzika, nimelala.
Acha masuala ya kijinga. Unaona watu, mtu mzima huyu unatakiwa hata umheshimu. Sio naongea ongea ujinga. Unaona akili yako inawaza tu kuuza nyumba, kuuza nyumba. Hao ndo mpango wako.
Mimi simajifanya janja janja hii, sasa zingine mzee ndo dalali huyu.
Sipendi.
Ya, mimi sipendi.
Aliumba majini akaumba na watu, hasa uchawi umetoka wapi? Ona nanyanyasika, minateseka, sijui hata kosa liko wapi. Uchawi mchana unaboa jamani, uchawi mchana, uchawi mchana. Oh, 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 oh. Aya mchawi mchana. Ah, oh, uchawi mchana. Yeah. Ah, oh, uchawi mchana. Yeah.
Bwana Giba, kachukue vifaa vyote, ila nakuomba usije ukasahau paka mweusi. Huyo ndio kila kitu jambo letu hili unaenda kulifanya.
Manyele, nimeshakwambia hata ukihitaji kikoromo cha simba pale alipolala kinapatikana. Hata sio hicho tu, hata ukitaka unga wa ndengu vile vile unapatikana. Kwa hiyo kikubwa mimi nishaongea na mzee Mganilo na kashaniambia kuhusu kila kitu kina uhakika wa 100%. Kikubwa ni mimi kutoka hapa kwenda kwa mzee Mganilo
Nimekuelewa Bwana Giba, ila kumbuka hicho ndio kukifanya ni muhimili wetu. Kwa hiyo fanya kila unachokifanya bwana. Naongea tena, chonde chonde, paka mweusi asikose.
mpaka Musa atapatikana.
Sawa.
Na hili swala sio lako peke yako, ni letu sote. Kwa hiyo kuhusu hilo swala ondoa shaka kabisa, kila kitu kitatimia kwa 100%.
Basi acha mimi nikuache uende kwa huyo mzee nani? Mganilwa, ukachukua hivyo vifaa. Lakini hakikisha ukivitia mkononi tu nipigie simu kwanza. Umenielewa?
Lazima nitakupigia simu, nitakujulisha. Kwa hiyo kuhusu hilo swala wewe ondoa shaka kabisa.
Sawa. Basi wewe uwai kwenye huo mzigo kaufuatilie, ili ukiupata twende na wakati. Au unasemaje bwana?
Basi sawa bwana.
Basi po, hamna shida.
Sisi ni ndugu na hatuwezi kutupana.
Nakutegemea sana bwana.
Aya, mchawi mchana, oh, mchawi mchana, yeah.
Weka kama nile.
Wewe binti, ninajua kinachokuleta hapa makaburini. Unataka uchukue mchanga wa kaburi ukachanganye na zile dawa zako ili uteketeze ile familia. Onyo, onyo, nakupa onyo, acha, nitakuteketeza.
We mzee usinitishe. We una uchawi wa kizamani, mimi nina uchawi wa kisasa wa Kisukuma. Na sikuogopi hata kidogo. Mimi ndo tambala bovu bwana. Mimi ndo mtoto wa mjini. Nina uchawi wa kisasa na watanikoma mwaka huu. Hey! Mimi ndo tambala bovu bwana. Nani ataniweza? Labda mtu awe Msukuma kama mimi ndo ataniweza.
Ah, oh, mchawi mchana, yeah.
Vipi?
Samahani dada, jina langu ni Suzi na nimekuona hapa nikaona nikusimamishe because nimetoka nyumbani nakuja kwenu kwa kina Abi. Shida yangu nataka unisaidie, nilikuwa na ujauzito wa Abi. Sababu na
Ngoja. Wewe unanijua mimi?
ndiyo nakujua dada,
Mimi ni nani?
wewe ni dada yake Abi, na sababu nilokufanya nikusimamishe hapa ni kwa kuwa Abi apokei simu zangu, testi zangu wajibu. Nikaamua bora nije nyumbani nikuelezee ukweli, nilikuwa na mimba yake.
Una uhakika?
Ndiyo, na uhakika
Una muda gani na Abi? Ili nikuamini.
tuna miaka 2.
Mbona mimi sina taarifa kuhusu wewe?
Naomba unisaidie dada.
Nakuamini. Lakini kama utanidanganya,
Hapana dada, sitakudanganya.
nakuamini. Kama utanidanganya, yani nitakachokuja kukufanya wewe. Mimi sipendagi mtu kunitania. Una uhakika mimba ni ya kakangu Abi?
Nina uhakika dada yangu, nina uhakika.
Tunaenda mguu wako, mguu wangu mpaka kwa Abi. Ukazungumze mbele yake kama mimba ni ya kwake. Si unanielewa eh?
Ndio nakuelewa dada yangu.
Haya, twende.
Hani kwa kumichizi poyoyo, usende mbali nami, wewe ndo tulizo la moyo. Yeah. Hani kwa kumichizi poyoyo, usende mbali nami, wewe ndo tulizo la moyo. Huna kama si wewe, nani wa kuniliwaza, kunibembeleza, wakunipepea nilale baby, na kama si wewe wakuniliwaza, kunibembeleza na kunipepea nilale. Hapo ningekuwa nafanya ngoma pale kwenye karaoke ti. Sema Mungu nimetoboa. Dada yangu na siku moja ataniheshimu. Nikikimba hivi. Kwa nasikia pale napiga kwenye karaoke fulani tin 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 tin. I say zile za zote zinge.
Wewe acha kelele. Ole wako siku nyingine urudie kukaa hapo. Hiyo ni sehemu yangu mimi. Nakupa onyo, ole wako ukae tena.
Hivyo mtoto, hiyo ndo salamu ulofunzwa na wazazi wako kwa nyumbani. Ukifika tu from nowhere uanze kuambia tu wewe wewe nisikilize. Yaani from nowhere umekuja umekuta watu wametulia, wanaondoa stress zao, wanafanya mazoezi. Wewe wewe umetumwa nini wewe? Yaani kwa nini umefanyaje wewe mchawi? Wewe mchawi nisikilize. Sasa kwa makini. Wewe unanikuta na mudi nzuri, kuta mudi mwangu kupia vibao wewe. Haya tepa.
Sasa ole wako siku nyingine urudie kukaa hapo.
Toka hapa bana. Una tadabu ndio ulivyofunzwa mama yenu huko. Au unaenda wapi huko? Vitu vingine jao kweli yani. Vitu vingine michawi sijui.
Aliumba majini akaumba na watu, hasa uchawi umetoka wapi? Ona nanyanyasika, minateseka, sijui hata kosa liko wapi. Uchawi mchana unaboa jamani, uchawi.
We mama kichawi,
Umenihitaji wewe?
nimekuita mama kichawi.
Hivi binti mdogo kama wewe unapata wapi ujasiri wa kuniita mimi mchawi?
Nimekusimamisha hapa kwa lengo langu moja tu. Nataka umtoe rafiki yangu Suzi kwenye chama chako cha kichawi.
We binti, kuwa makini na maneno yako unayoongea. Huyo binti unayemzungumzia wewe mimi simjui. Na katika maneno yako unayoongea, huwa unaangalia unaongea na nani? Na ni maneno gani unayoongea? Mpuuzi mkubwa.
Oh, mchana. Yeah. Uchawi mchana. Oh, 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 oh. Mchawi mchana. Oh, uchawi mchana. Yeah.
Mchawi mkubwa. Tena wewe ni mchawi, alafu uchawi wako uchawi mchana. Sio unajichekesha. Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaongea hapa na shoga yako. Si umenielewa?
Mbona sikuelewi? Una maana gani?
Yaani mimi napigwa vita, najua napigwa vita na watu baki, kumbe ndugu yangu wa damu wa nyumbani. Eh? Kwa sababu hichi kinyumba cha urithi au kile kiduka kinakutoa roho. Sikiliza nikuambie wewe mwanaume. Nisikilize kwa makini. Kuanzia leo ninavyoongea hapa, mimi na wewe ndugu umeisha.
Mimi niko na hivyo wewe dada.
Sikiliza, narudia. Si unanielewa?
Kuanzia leo mimi na wewe undugu umeisha.
Hebu nisikilize basi kwanza.
Siku zile nimekuta paka pale. Leo nimekusikia unaambia kabisa ulete paka mweusi kweli?
Dada, hebu nisikilize.
Nani akusikiliza?
Sikiliza kwanza.
Hivi unajua ile duka nimelipata wapi? Na huyo paka mweusi unayemzungumzia nilishawahi kumkuta katika duka langu. Nikajua tu baki wananchi, kumbe wewe ndugu yangu wa nyumbani. Tumbo moja mimi na wewe. Ama kweli siku hizi ndugu ndo wachawi.
Dada, yani kama usipokuwa mwelewa, huwezi kuelewa. Unaweza ukawa chizi kwa sababu hutaki kuelewa.
Na siwezi kuelewa.
Basi nisikilize ninachokuambia.
Aslani abadani.
Dada, usipokuwa makini utagombana na kila mtu. Nisikilize vizuri kwa makini, utanielewa. Sawa? Wema wa rafiki hauzidi thamani ya ndugu. Mimi.
Nani ndugu yako? Mimi? Unanichawia? Unaniloga eti ndugu yako mimi?
Alafu dada, hebu naomba unielewe. Nilichokuwa nakifanya hapa kwa sababu ya shughuli zangu mimi, biashara zangu mimi, wewe hazikuhusu.
Nani ndugu yako?
Mimi na wewe tumekuwa ni ndugu tu.
Nani ndugu yako? Kuanzia leo nisikiza kwa makini. Mimi na wewe ndugu umeishia hapa. Siwezi kuwa na ndugu mchawi kama wewe.
Kwa mimi ni mchawi.
Wewe mchawi. Tena unaloga mchana kweupe?
Sasa nisikilize. Nilichokuwa nakifanya hapa ni kwa sababu ya mambo yangu mwenyewe binafsi, kwa sababu ya shughuli zangu, kwa sababu ya biashara zangu mimi, wewe hayakuhusu.
Biashara napaka wapi na wapi? Yaani wewe ni mchawi na inawezekana wewe sio mtoto wetu.
Ah. Okay.
Kabisa.
Hutaki kuelewa, si ndio?
Yaani unatoa pesa kwa ajili uletee paka mweusi ukanilogea mimi dukani kwangu.
Okay. Kama hutaki kunielewa basi
Bwana kwenda, wewe ni mchawi.
haina shida.
Wewe ni mchawi.
Mimi si mchawi.
Mchawi.
Okay, hamna shida.
Mchawi mkubwa wewe.
Ah. Okay.
Mwangalie jinsi alivyo.
Mimi
Mtoto mdogo anaanza kuanga mchana kweupe.
Kama unakataa kunielewa, utajua mwenyewe na maisha yako.
Siwezi kukuelewa. Wewe ni mchawi na itabaki kuwa hivyo. Sasa tutaoneshana. Mimi ndio Angel. Ukiloga vya nyuma mimi naloga vya mbele. Mpumbavu mkubwa wewe. Mwangalie jinsi alivyo.
Ah, oh, cha.
Huyu asumbui kitu. Maadamu pale nyumbani hawapo, subiri nikafanye yangu.
Kunijaribu mimi. Nenda kajaribu hao wenzako. Nadhani umenielewa.
Ni mara ngapi naongea na wewe kuhusiana na ile swala? Nimeshakwambia achana na yule kijana. Wakati unajua kabisa masharti ya kazi yetu. Unajua ni jinsi gani wanavyovuruga zile kazi zetu. Sasa ili niweze kukusamehe makosa yako, nataka ukaivuruge ile familia. Tena uivuruge vizuri. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Na usiharibu hata kipengele kimoja. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Fanya haraka iwezekanavyo. Sasa nataka ili jukumu ulifanye mara moja.
Ndio mkuu.
Yaani haraka iwezekanavyo. Na usikosee hata kona. Toka.
Asante mkuu.
Ehe kaka, bwana nimekuona hapa. Huu mguu ulikuwa unakuja kazini kwako. Nyumbani kuna tatizo.
Hilo tatizo ambalo linakutoa wewe nyumbani na kukuleta kazini kwangu ndicho kilichonitoa kazini na mimi kinanipeleka nyumbani.
Ebi kampa mimba binti wa watu. Na hivi ninavyokuambia kakangu, binti yuko hapo nyumbani na Ebi hayupo.
Umeleta tatizo nyumbani. Yaani hata wewe umekubali kudanganyika. Na ndio maana mimi natoka kazini kwangu mkuku mkuku, kwa sababu najua kabisa umeleta tatizo nyumbani.
Una maana gani kaka? Unamaanisha nini? Yaani mimi nakwambia Ebi katia mwanamke ujauzito na sasa hivi yupo nyumbani na Ebi hayupo. Unaniambia tatizo?
Kinachonisikitisha, hadi wewe umekubali kudanganyika.
Kivipi?
Yule sio binti, lile ni tatizo.
Tatizo gani? Kaka, ilikuwaje mimi nimeshindwa kuona hili swala?
Ndio jiangalie, Michezo unayofanya na nguvu zako zitapotea.
Lakini kaka,
Uchawi mchana bado haukati, uchawi mchana bado hauishi, uchawi mchana bado unaumiza. Ah, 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 ah. Uchawi mchana yani hibirisi, uchawi mchana yani unaumiza.
Boti, fanya haraka, wahi nyumbani.
We nani?
Upasi kunijua, ila wahi nyumbani.
Wewe nilikwambiaje kuhusu familia? Nilikwambiaje kuhusu familia? Usiifatefate. Wewe unaifatafata hii familia. Sasa leo nataka nikupe adhabu kidogo itakufanya wewe usirudie tena kuja hapa kwenye familia hii.
Alafu wewe nimekuona mara ngapi juu ya kutokufika hapa nyumbani kwangu?
Yule mzee yuko wapi?
Mzee gani?
Si yule babu aliyovaa kanzu nyeupe?
Alafu wewe mimi nimeshakuona sana kutokuja hapa nyumbani. Kwa nini umekuja? Kwa hiyo onyo langu la kwanza hukulisikia. Mpaka nikuonyeshe vitendo ili ujue kama kweli nilikuwa namaanisha, si ndio? Nataka leo nikuonyeshe show. Nikupige ukikaa unafikiria. Kwa nini? Unarudia tena? Toka! Toka! Na ole wako urudi tena hapa. Mbwa mmoja wewe. Mbwa mmoja!
Mchana, yeah.
Mkuu, kazi ulionipa nimetekeleza na hamna kitu. Ni kweupe. Hamna chochote.
Hamna kitu.
Ndiyo mkuu.
Haukuwa makini kwenye kutafuta. Pale pana vitu vingi sana vimetegwa.
Mkuu, nimeingia ndani nimetafuta kote. Hadi nikakutana na dada yake. Hamna kitu.
Sikubaliani na wewe. Mipango yangu mingi sana imefeli kwa ajili ya pale. Pale pana vitu vingi sana. Nataka uendelee kufuatilia. Umenielewa?
Ndiyo mkuu.
Aliumba majini akaumba na watu, hasa uchawi umetoka wapi? Ona nanyanyasika, minateseka, sijui hata kosa liko wapi. Uchawi mchana unaboa jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unakela jamani, uchawi mchana unaboa silani. Oya uchawi mchana.
Wewe. Vipi?
Sasa mbona kama hivi?
Kivipi? Nipe pesa mimi.
Kuvutana mashati kama hivi ndio nini sasa?
Nipe pesa.
Pesa gani?
Pesa uliotoka nayo hapo nyumbani. Kaka amekupa pesa, nipe pesa.
Sasa wewe pesa ya Manyele na wewe inahusiana na nini?
Unijui mimi?
Mimi nakujua.
Pesa aliyokupa Manyele, nipe pesa.
Sikia. Mimi nakujua kama yeye ni ndugu yake na Manyele. Ila siwezi kukupa pesa alionipa Manyele kabla mwenyewe hajanipa ruksa.
Unatoa utoi?
Sikia nikwambie. Hii pesa unayotaka wewe, tuna malengo yetu na tuna mambo yetu tunawafuatilia. Kwa sasa usitake pesa kwa urahisi urahisi tu kama unavyofikiria wewe yani.
Hiyo mipango unasema wewe, mimi ndio sitaki ikamilike, ndio maana kudai hiyo pesa.
Sina pesa mimi.
Uelewi?
Sina pesa.
Oya dogo, acha dharau, nipe pesa.
Oa.
Nipe pesa.
Oa, sishi.
Oya. Piga mimi tu.
Oa.
Wewe mimi nishakuwa muone enzi hizo, umesikia?
Oa, sikia.
Unatoa hela utoi?
Oa, sina hela mimi.
Sikiza nikwambia, acha dharau wewe. Oya. Hivyo dogo, oya, takuwasha hapo. Toa hela. Oya.
Oa.
Kausha basi.
Je, dharau.
Wewe. Kama wewe muone mimi nishakuwa muone enzi hizo. Hapo ya dogo. Wewe. Kausha.
Oa.
Nikaushie mimi. Sasa nitakuwasha hapa. Mwana chapigo hizo unaleta dharau, sikiliza. Siku nyingine kaa mbali na familia za watu, hazikuhusu, umesikia? Boya.
Hi. Kwa hiyo Manyele anaona mimi mpumbavu au vipi? Tunaelewana vizuri yani. Tunaelewana vizuri. Dakika za mwisho dada yake anakuja kuchukua pesa. Kwa nini ananichukulia mimi kolo sijui yani? Asi maisha ya dharau wala. Haya. Haya maisha. Sema.
Shoga yangu tena.
Niambie.
Yaani wewe. Hakuna muda wote hapa ndoni.
Shoga yangu yaishe.
Aya, niambie.
Shoga yangu. Mimi hapa kuita hapa mpaka umekuja hapa. Yaani yule babu hatumuwezi.
Kuliko?
Yule babu kashakuwa mtu mzito. Usiku wa jana kanitembezea kichapo. Unanicheka tena.
Bila kucheka kwa sababu gani? Unakumbuka ile lini tulipokutana pale? Uliniambiaje? Amekutembezea kichapo. Leo tena kichapo. Lazima nicheke. Alafu Yule ni mtu wa zamani. Mimi nikwambia huyu babu huyu mzito hukunielewa.
Baada tupange kufanya nini, wewe unanicheka.
Hapa kilichopo tusafiri tu.
Haya, kweli.
Kwa hiyo leo leo
Tusilale leo hii.
basi wewe rekebisha mambo yako utanipitia basi au?
Haya.
Uchawi mchana bado haukati, uchawi mchana bado hauishi, uchawi mchana bado mnaumiza. Uchawi mchana yani hibirisi, uchawi mchana yani unaumiza, uchawi mchana yani unaboa.
Nataka unisikilize kwa makini sana. Akili yako, maarifa yako yawepo hapa, sawa?
Sawa.
Vibweka vinaendelea hapa kwenye hii nyumba. Yaani wewe mtoto umekaa na kitoto hicho unafanya nini sasa hapa? Yaani afu wewe mche mdogo mdogo wewe. Kwanza chako kupa nani wewe? Kakupa bibi yako, babu yako, shangazi yako, dada yako, nani yako?
Kaa chini.
Nini?
Kaa chini.
We, shika adabu yako mtoto wewe. Wewe una mamlaka kwa mimi nikae chini. Wewe kama nani unaambia mimi nikae chini? Jinga nini? Mtoto mdogo unaweza kukaa chini na kukusinya kufanya hivi unaniambia mimi nikae chini. Kaa chini.
Hizo ni dharau. Unamjua ni nani?
Mimi namuona ni mchawi mdogo mdogo ambaye kakosa kazi ya kufanya. Kazi kuangeangea watu. Na kwa mnazoea sana hii nyumba yani. Au hii nyumba sasa tujeka kinga, mnakuja mnavuta nyinyi. Madamu mpungua mnaongezeka tu kutuloga loga. Mtamuona mazingo mazingo hapa. Hebu njoo kwanza nikwambie.
Sitaki.
Acha ujinga basi na wewe na wewe. Mimi nakuja na vitu vya msingi na nikwambie.
Sitaki.
Achana na kukaa na mtoto mdogo huyo akusaidii lolote. Huyo wewe hawezi kukupa mume, huyo hawezi kukupa bwana mwenye hela, hawezi kukupa utajiri kushauri chochote kile. Unamng'ang'ania wa nini? Achana naye, njoo nikwambie dadangu ukweli.
Nishakwambia sitaki. Hivi kwa nini hivi unakuwa na dharau?
Sasa nini sasa?
Unaona mwana mdogo huyu?
Ala. Mama sina macho. Unaona mwana mkubwa?
Kaebi, jambo usilolijua ni sawa sana usiku wa giza.
Wewe mkwenda mwana wewe. Njoo nikwambie. Njoo basi acha ujinga na wewe basi na wewe.
Sitaki bwana, niachie mimi.
Wewe naye nini dadangu gani wewe na kwa hivyo nani niache hizo mambo.
Sitaki.
Sikiliza nikwambie kitu. Unajua kuna vitu muhimu nataka nikwambie.
Bwana sitaki, bwana Kaebi, sitaki bwana. Bwana mimi sitaki. Bwana mimi sitaki tena. Mbona toka unaniumiza bwana toka.
Vitu vingine vya siri na wewe, kila mtu asikie. Hawataki kitu tunachokisikia.
Oh, mchana. Yeah.
Mkuu, kazi ulionipa nimetekeleza na hamna kitu. Ni kweupe. Hamna chochote.
Hamna kitu.
Ndiyo mkuu.
Haukuwa makini kwenye kutafuta. Pale pana vitu vingi sana vimetegwa.
Mkuu, nimeingia ndani nimetafuta kote. Hadi nikakutana na dada yake. Hamna kitu.
Sikubaliani na wewe. Mipango yangu mingi sana imefeli kwa ajili ya pale. Pale pana vitu vingi sana. Nataka uendelee kufuatilia. Umenielewa?
Ndiyo mkuu.
Huo uchawi mchana unasumbua sana, hawataki ufanikiwe, shida kukuona, wananidharau ndugu, marafiki hawanithamini, kila ninachokifanya wanaona siko timamu kichwani.
Bwana Giba, mbona haraka sana?
Sikia Manyele, unataka kuniambia yule dada yako umemtuma au kafanya maamuzi yake binafsi?
Giba, kuna nini tena? Sikuelewi. Vipi? Mzigo umerudi nao au kuna nini kinachoendelea? Mbona sikuelewi Bwana Giba?
Sikia, hata kutoka sijatoka. Dada yako kaja kunitilia fujo.
Angel, Angel. Angel, nitafuta nini mimi Angel? Mbona Angel sio mwelewa jamani? Yaani Angel kila anapokaa dangule anahisi analogwa. Kila anapokaa anahisi analogwa. Yaani hivi ni mfanye nini dangu Angel? Mbona anataka kutafuta mashaka? Giba, kazi zenyewe Hatuwezi kupata hadi tuloge. Tuloge mabosi, tuloge na kazi ndio tupate. Lakini dadangu Angel anashindwa kunielewa kabisa kabisa. Yaani hapa nimevurugwa hata sasa nifanye nini yani? Mbona ananichanganya huyu dada?
Manyele, sikia nikwambie kitu kimoja. Usijifanye umechanganyikiwa sana. Mimi hapa nilipo nishachanganyikiwa kwa sababu nishampa uhakika wa 100% yule mzee.
Bwana Giba, unanichanganya.
Kwa unataka kuniambia mimi yule mzee atanichukuliaje?
Hebu naomba unielewe. Mimi Angel sijamtuma aje kwako kuchukua hela. Mimi hela nimekupa wewe kwa sababu uende ukachukue mzigo tuje tufanye kazi. Bwana Giba, naomba uniamini.
Sikia Manyele, mimi naona unanipotezea muda. Siku nyingine usije kunipa kazi ambazo hazina uhakika.
Unajua shoga yangu sikuelewi. Yaani wewe vijana wangu unawatumia. Ukimaliza kazi yako unipe mrejesho. Mimi nakuelewa vipi?
Shoga yangu, kwa kweli unielewi. Lakini lengo langu mimi kutumia vijana wako sio kama baya. Lengo langu mimi kutumia vijana wako kwa sababu yale malengo ambayo wewe unayataka.
Alafu mwisho wa siku.
Siku ya siku si vile unavyotaka. Mimi ndo nimekuona wewe kila unavyofanya uwezi. Bora nimejiingiza mimi nifanikishe hilo jambo ambalo unalotaka wewe.
Siwezi vipi? Yaani mimi ningekuwa siwezi ningekupa vijana wangu. Tatizo wewe unapenda kufanya mambo yako kivyako vyako.
Rafiki yangu, kwa kweli kwa hapa utakuwa unielewi. Ila tuachane na hayo. Nataka ni ukamilishe ule mpango ambao wewe unautaka.
Mbona mtolea mijicho hivyo baba watu?
Umemwona ule mzee aliyopita?
Nimemuona.
Yule mzee noma. Kila njia ninayopita mimi naye lazima apite.
Ah, sasa kuna ubaya gani? Maana yake njia ni njia. Anapita na wewe unapita. Kuna ubaya gani?
Shoga yangu, njia ile ya mambo yetu.
Ah. Tatizo hawa ni wazee wa zamani.
Nakwambia hivyo unavyoona, nikwambie. Yule mzee noma. Sijui yule mzee katokea wapi, maana alinitandika bakola.
Wewe.
Oh. We.
Alikuchapa?
Rafiki yangu, bila ninakwambia hayo maneno bila kunionea huruma unanicheka. Sijui yule mzee.
Odi. Wewe rudi hivi. Rudi.
Huyu babu si alipita hivi?
Nikikwambia huyu mzee noma, wewe unanicheka. Hapa kushanuka. Ukisikia disco limeingia Masai, ndo ili hapa. Tusikae hapa. Tutaonana sehemu zetu.
Shoga yangu baadaye.
Haya.
Watu wazalani wanarogana, purukushani, yani uchawi mchana mchana. Watu wazalani wanarogana, purukushani, yani uchawi mchana mchana. Watu wazalani hawaishi kwa amani, kutopurukushani, hujui mwema wala mbaya nani. Watu wadhalani hawaishi kwa amani, kutopurukushani, Hujui mwema wala mbaya nani. Hii uchawi, uchawi, uchawi mchana. Uchawi, uchawi, uchawi mchana.
Mnakaa kama mambo yenu ya ajabu ajabu hata sielewi. Msogee hapo nikwambie.
Kwangu nini?
Sasa sikiza nikuulize. Wewe unakaa na yule mtoto yule nani? Mimi sija kumuona huyo.
Wewe unakuhusu nini?
Nanusu mimi nanusu nini? Mimi sina nusu, mimi sina nusu nyumba ni nusu, na unajua kabisa kama nyumba ni nusu. Wewe hujui?
Sasa mimi si mgeni wangu pale, wewe unamjua yule?
Ala, kwa mimi simjui sio? Yaani wewe mimi kuita hapa nakwambia haya mambo yenu ya kichawi chawi. Achaneni nayo, kwa nini anasaidia nini?
Kwa hiyo Kaibi umenitoa pale kuja kunieleza mambo masuala yako ya kipuuzi, si ndio? Unanipotezea muda wangu pale ninyanyuke kuja kusikiza masuala kama hayo. Sitaki uje unifuatilie.
Bwana sikiza. Kwa hiyo ujinga huu. Kale katoto nimekiona ni kachawi. Tena panga nataka nikipigie shuti kama mpira. Sasa nikasema kwa heshima na adabu nilizokuwa nazo nikuchukua nikuleta hapa nikuulize. Yule naye katokea wapi?
Sitaki unichanganye Kaibi. Sitaki ngomvi na wewe ujue. Masuala kijinga kijinga huko sipendi.
Ah, ngoja basi kwanza. Sasa maswala ya kijinga yapi sasa?
Ndio.
Hivi kwanza nikuulize ninyi maswali nyinyi. Nyinyi mnakaa sana mtama mazungumzo. Kwa nyinyi mmekosa kilinge. Ile nyumba una kilinge. Kwa msima mwene huko.
Alafu Kaibi hizo swaga zako mimi sizitaki.
Au sio?
Umenitoa pale unakuja kuongea mambo ya kipumbavu pumbavu, mimi sipendi.
Msione mimi bwege, mimi sio bwege unajua nyinyi. Mmeonyesha mambo nayaweza, mtaalamu na vile vile. Yaani hivi kuona naona, ndio maana nawaona, nawaambieni. Sema sitaki tu kufanya mambo yangu. Sema macho yangu mimi nitakuwa kai mtu mundani. Sikiliza bwana. Mimi nakwambia achana na haya mambo ya kichawi. Haya mambo yashapitwa. Mambo ya kichawi ya nini nyinyi nini sasa?
Bwana nini bwana Kaibi?
Wapi sasa unaenda?
Kaibi, umeharibu kila kitu rafiki yangu. Kuna shida gani wewe rafiki yangu? Una shida gani kaka yangu? Una shida gani kwani wewe?
Kwani shida nini tena?
Umeona safari ile pale? Yaani takiwa hata mimi niwemo pale. Lakini kwa ajili yako mambo ya kijinga umenitoa pale kunileta huku.
Yaani wewe rafiki yangu wewe.
Alafu vitu unavyoniuliza hata vieleweki. Unajua Kaibi umeniuzi.
Sawa, tusamehe kwa hilo. Aya, niambie, safari ile mnaenda wapi?
Wewe kuhusu nini?
Mnaenda wapi?
Ni siri yangu ile.
Achana mambo yenu ya kichawi chake sasa nawaambieni, achana uchawi. Yaani mazungumzo mnaleta mazungumzo. Mnaleta mazungumzo bado mnaenda kwa mazungumzo. Kwanza katokea wapi? Kata kuwepo pale.
Sasa Kaibi nisikilize.
Katokea wapi kata kuwepo?
Kaibi nisikilize. Yaani usitaki unifuatilie. Sio unanielewa? Yaani nitakuja kuwa maadui humu ndani. Sitaki unifuatilie, umeniuzi. Kunitoa pale kunileta hapa umenipotezea muda wangu. Sitaki. Hiyo lishia hapa. Mtizame vile urefuki.
Mimi nawaambieni kweli. Nisipouza nyumba napiga moto. Kilinge kikawe huko. Mnaenda mazungumzo mnapaa hapo naangalieni. Hamna mabao mnapaa. Subirini.
Mizimu, tunakuombeni mtugaie nguvu. Tunaombeni msaada wenu. Tumekuja hapa tunaomba, tunahitaji nguvu, mtusaidie. Hakuna mtu yoyote wa kutugaia nguvu zaidi yenu nyinyi. Nyinyi ndo wakubwa, naombeni mtusaidie. Nadhani mtatufanikishia mambo yetu, mtatugaia nguvu kubwa ya kutosha, imradi tukapambane. Mzimu wowote unalea, sio unaacha binadamu wateseke. Kwa hiyo na sisi leo tumeona nguvu zimetuishia na nguvu tuliokuwa nayo ni ndogo sana. Kwa hiyo tunaomba msaada wako, utugaie nguvu ya kutosha.
Tunahitaji nguvu kutoka kwenu. Tunapambana na watu wakubwa waliotuzidi nguvu. Tunataka na sisi nguvu tuweze kupambana nao. Tunakutana na vitu vikubwa sana. Tunahitaji nguvu na sisi. Tunaomba mtusaidie.
Ehe.
Shikamoo dada.
Shika mwenyewe kama ni mali upate. We mpumbavu, sasa hivi saa ngapi?
Saa 7
Hii saa 7 hii. Ninakuuliza sasa hivi saa ngapi na hapa ni wapi? Nilikwambia jana usiku nikitoka, leo asubuhi uende wapi?
nikafungua duka.
Kwa nini wewe mtoto unakuwa una adabu afu sikii? Kwa nini unakuwa kiziwi wewe? Eh? Hivi lile duka hujui kama ni la kusababisha wewe ule?
Nisikize nikwambie. Naona umechoka kuishi na mimi, si ndio?
Hamna.
Sijui kwa nini mama ameniachia mzigo kama huu. Kama huo mziki ni mali, mbona sijawahi kuona hata YouTube? Mbona hujai kuleta hata shilingi 5,000 ya kula hapa? Sikiliza mpuuzi. Nisikilize mpuuzi kwa makini. Umechoka kuishi na mimi, naomba wewe virago uondoke. Sijui umenielewa? Nakuambia asubuhi ukiamka nenda dukani kafungua dukani leo Jumamosi unisaidie at least. Umekaa mpaka sasa hivi uchawi uchawi uchawi. Siku hizo umekuwa mchawi. Sikiza nikwambie, wahenga walisema asiyofunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu. Sasa si unataka walimwengu wakakufunze? Na umechoka kukaa humu ndani. Lile duka unashindwa kuliheshimu ndo linakupa kula, kuvaa, sijui hivyo vinyimbo vya make unaimba ukiwa umeshiba bwana.
Lakini dada, mlivyoniambia niende dukani, mimi kweli nilienda dukani.
Lakini nini? Ungekuwa umeenda ungekuwa hapa.
Nilipofika pale dukani nikakuta mazingira yani sio rafiki, hata mwenyewe nilianza kuogopa.
Sitaki uongo, nipe maelezo ya kunyooka.
Wewe dada wewe acha, yani kilichotokea huko, yani mpaka mwenyewe nabaki na mawazo, hadi nimeamua kuimba kuhusiana na hiyo hivyo vitu.
Ah?
Yani ulivyoniambia niende dukani, nikaenda, lakini mama yangu nilichokikuta pale dada wewe usingekaa.
Unasemaje?
Nimekutana na damu na vifuu pale. Nikamwa tu, yani ati yani dadangu hata hizi ndala umeona vizuri zilizoharibika hivi. Yaani nimekimbia dadangu.
Basi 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 basi. Wamerudia, si ndio? Wamerudia. Unakumbuka nilivyokuhadisia?
Ndio nakumbuka.
Hii mara hizi mimi ndio Angel.
Ndio.
Tutaonana. Iwe Kigoma, iwe Sumbawanga, iwe Kongo. Wameyakanyaga.
Wanatumia tunguri, mimi natumia uwezo Mungu alonipa. Wanatumia nguvu za giza, mimi hizo sina. Acha waniandame, kama kilichobaki kuniua basi waniue nife. Maana naona kama shida, shida, shida wananiandama sana. Uchawi wa mchana mchana kwanza umeunaga wapi?
Wewe mtoto ni nani? Mbona umening'ang'ania? Sikuelewi, unataka nini kwangu?
Kako kutulia, wewe utaongozana na mimi.
Sema, unataka nini kutoka kwangu?
Narudia tena, kako kutulia, wewe utaongozana na mimi. Una nguvu kubwa sana, ila huwezi kuzitumia. Mimi ndo mwalimu wako, nitakufunza jinsi ya kuzitumia.
Ah, oh, mchana. Yeah.
Mzee Mabewa.
Naam.
Kuna nyoka ananifuatilia sana. Nikiwa nyumbani, nikiwa shambani, hata nikiwa napita njiani, huwa ananifuatilia sana huyo nyoka. Na bado sijamtambua huyo nyoka ni nani.
Ah, usiwe na wasiwasi. Huyo nyoka safari yake fupi na inaonekana hana madhara. Kama angekuwa na madhara sasa hivi kashakuzuru. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi naye. Umenielewa ndugu yangu?
Ndio maana mimi kila kitu Mzee Mabewa napenda nikushirikishe wewe.
No.
Mimi nilikuwa nataka nijue hiyo.
Ah.
Ndio maana mimi nakuamini sana Mzee Mabewa.
Ah.
Ndio maana kila jambo mimi nakushirikisha.
Basi hamna tabu.
Sawa mama, mama weng'ang'ana ukipendwa, chonde usijelia, ng'ang'ana ukipendwa, sawa unanionea na kuomba ng'ang'ana.
Vipi, mbona tunaharibiana pozi?
Yaani sio kuharibiana pozi. Kilicho kutuama miguu yako kwenda kule kuchukua ile pesa kwa sababu ya maisha yangu ni nini?
Nimeenda kuichukua ile hela kwa sababu wewe ni mchawi. Unataka kuniloga.
Mbona unakuwa haueleweki Angel? Maisha gani unaishi mimi na wewe haya? Eh?
Sieleweki.
Yaani unapenda mimi kako unifuatilie katika maisha yangu mimi. Mimi nimefanya vile kwa sababu ya maisha yangu mimi, mambo yangu mimi, sio wewe.
Sikiza nikwambie. Usinijambishe wala usiniambie lolote kuhusu hiyo hela. Ulichokuwa umekipanga pale na mwenzio huyo, niliwasikia vizuri. Mimi sio chizi.
Nimempa pesa kwa sababu ya maisha yangu mimi, mipango yangu mimi ya maisha.
Maisha
We ilikuhusu nini?
yananihusu kwa sababu unataka kuniloga. Umeagiza paka mweusi.
Anakuhusu nini mpaka wewe?
Wewe ni mchawi, unataka kuniua kwa sababu ya hii nyumba, kwa sababu ya ile duka unataka kunimaliza. Mimi sio chizi, niliwasikia vizuri. Niliwasikia vizuri. Kwa hiyo unataka nini sasa? Ndio nishachukua.
Kinachoniuma mimi, kwa nini utoke hapa uende kule uharibu mipango yangu mimi ambayo ya maisha yangu mimi? Hivi Angel,
Na nishaharibu na hela nishachukua sasa.
mimi siwazi kibanda, siwazi mimi nyumba ya ulisi. Mimi nafikiria maisha yangu.
Maisha yako yapi? Maisha yako yapi? Kwa nini usirizike na maisha yako? Na maisha yako ni yapi? Hebu niambie.
Mimi nafikiria maisha yangu baadaye. Umenielewa?
Nahisi kakaangu umevurugwa. Maki unachokiongea hapa hata sikuelewi. Maa kazi, maa maisha. Nini shida? Sikuelewi. Nenda kwenye pointi. Nimechukua hela sasa unasemaje? Niko hapa.
Shukuru Mungu kwamba wewe ni dada yangu. Ningeshakuua wewe, nakwambia.
Nimalize sasa kama unaweza. Kunguru mmoja. Ha! Yaani sijui ndugu wengine siku hizi wakoje.
Hii bwana anapenda kunifuatilia.
Kuna sababu inayofanya nikufuatilie
Sababu zipi hizo?
kuhusiana na wale wapwa zako,
Wafua zangu? Wamefanya nini wafua zangu?
haswa yule wa kike,
Yule kike ana nini?
kuhusiana na nguvu zake.
Nguvu zake?
Kaa chini.
Wewe vipi wewe? Masuala ya kukaa chini anakujaje sasa? Alafu mimi mtu mzima, huwezi tu kuniambia hivyo kaa chini afu kiamri amri inakuwaje?
Nilishakwambia mimi ni mwalimu wako. Kila kitu ninachokwambia unatakiwa kufanya. Kaa chini.
Kwa hiyo wewe hapo unataka kujikuta eti kwamba mwalimu ndo akuniambia nikae chini? Nikae chini kwa misingi gani? Wewe sema unachotaka, mimi nitatekeleza. Sio niambie kaa chini.
Kutekeleza amri ni sheria na kutii amri ni wajibu wako.
Babu, uliniambia nimlete huyu kijana, nimeshamleta. Kipi kinachofuata?
Nitakwambia.
Haya sasa kaa chini. Kaa chini.
Umeridhika?
Nimeridhika.
Umeridhika?
Eh, nimeridhika.
Mwenye nguvu za kimizimu. Unapoteza nguvu zako kwa mambo ya kishenzi. Acha.
Uchawi mchana, yeah, uchawi mchana, yeah, uchawi mchana, yeah, uchawi mchana, yeah.